Ukijua utendi dhambi, unakaa vizuri na umwambie vile unataka. Nataka kukuonyesha watu walienda kwa Mungu kwa ushujaa, kwa sababu alikuwa najua vile wanakaa na Mungu. Ikiwa unajitambua vile mnakaa na Mungu, usibabaike. Mungu anakuja kutenda muujiza usangae. Yakobo amemwambia hapana, sikuachili. Haya, Mungu anataka kwenda, amwambia sikuachili. Yakobo anamwambia sikuachi, mahali niko uondoki, na kama unataka kuondoka unibariki. Kama unataka kuondoka unibariki. Ikiwa Mungu unataka kwenda nibariki. Ukinibariki nitakuachilia. Imagine ni imani gani ilikuwa na Yakobo? Ni imani gani ilikuwa na Yakobo, mpendwa? Na hivyo ndivyo ninakuambia usiku wa leo, Mungu umshike na asiondoke kama hajakubariki. Ati katika hii ibada ya leo ambia Mungu, nataka unibadilishie jambo kabla ibada ijaisha. Nataka unitendee muujiza kama ibada ijaisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Unitendee jambo. Sijaingia hapa kwa hii ibada mchezo. Nimeingia kwa hii ibada nikijua nitatendewa. Niko mahali hapa nikijua kuna kitu Mungu atanifanyia. Kabla tumalize ibada, Jehova amebadilisha kitu kwako. Na ikifika kesho ukuje na ushuhuda. Ikifika kesho ukuje mahali hapa na ushuhuda. Ati ya kwamba kuna kitu Jehova amekutendea. Yakobo alibaki na ushuhuda. Yakobo alibaki na ushuhuda kwa sababu kuna mambo Mungu alimtendea. Yakobo akamwambia Mungu, mahali pale niko uondoki, nimekushika. Hapa hutatoka kama hujanibariki. Hapa Mungu hutatoka kama hujanibariki. Unataka kwenda na uendi. Hivyo ndivyo Hezekia alifanya. Ati Mungu anatuma message. Anaambia Isaia, Isaia enda. Umwambie Hezekia atakufa. Hezekia akasema sikufi. Hezekia akasema sikufi. Sijui kama kuna mtu ananishika. Hezekia akasema sikufi. Akapinduka kwa ukuta. Akamwambia Mungu, nataka kwanza ukumbuke vile nimeishi nikienda na njia nzuri mbele zako. Uniondolee hiyo kifo ulikuwa umetumana. Ninajua vizuri wewe ndio umetumana, unasema nizipange na nyumba yangu nitakufa. Lakini nimesema kwa moyo wangu sikufi. Nimesema sitakufa, nitaishi. Hata Daudi mwenyewe anasema katika kitabu cha Zaburi, sitakufa, nitaishi niyashuhudie matendo ya Mwenyezi Mungu. Usikuwe mtu wa kukubali vitu zingine hivi hivi. Ati kila kitu kikuja kwako ndio. Ukiota ndoto uone unakufa, unaanza kuambia watu mimi niliona nakufa, kwa hivyo ninaenda. Sema sikufi. Hata kama imekuja kwa ndoto umeambiwa unakufa, sema sitakufa. Hata kama uliona kwa ndoto kazi yako inaisha, sema kazi yangu haiishi. Hata unajua niliota nikiona ndoa yangu imeisha, kwa hivyo ndoa yangu inaenda kuisha. Hapana, sema ndoa yangu haitaisha in Jesus name. Sema ndoa yangu haitaisha. Yakobo alisema sitakufa, nitaishi, niyashuhudie matendo ya Mwenyezi Mungu. Anasema sikufi, nitaishi, niyashuhudie matendo ya Mwenyezi Mungu. Hezekia naambia Mungu sitakufa, nataka ukumbuke vile nimeishi vizuri. Nataka ukumbuke vile nimeishi vizuri. Mbele zako, uniongezee siku za kuishi. Si wakati wa kukubali message. Nimekuja mahali hapa mpendwa, maybe unakutananga na mtu anakuambia Mungu ameniambia. Sasa unaenda ukilia ukisema na ni Mungu alisema nitafanyaje? Kuna wakati wa kubadilisha hata sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unafaa pia kuibadilisha.
Nataka nikwambie kuna watu walijua vile wanatembea na Mungu na maisha yao ikabadilika kabisa. Akina Yakobo alielewa yule mtu Mungu aliye ndani yake ni yao, yule Mungu aliye ndani yake ni Mungu aina gani? Wakamwambia Mungu, sikuachilii, ile kitu ninahitaji ni baraka. Kuna watu wanasemanga tuhubiri kwenda mbinguni, ati tuhubiri kuhusu ufalme wa mbinguni peke yake, ati tuhubiri mambo ingine, tusitaje kutoa ama tusitaje pesa. Yakobo hakumwambia Mungu kitu ingine, alimwambia nataka unibariki. Na ndio ninaambia mtu anayenitazama siku ya leo, upokee baraka kinyume cha sheria, upokee baraka kinyume cha sheria in the mighty name of Jesus, na kutamkia kubarikiwa. Injili huwezi endelea bila pesa. Injili huwezi endelea bila pesa. Huwezi kaa kwa wokovu kama unalala njaa. Kila siku unalala njaa, kila siku unalala njaa, utakosa ladha ya wokovu. Nimekuja kukuambia siku ya leo, uende ukabarikiwe, enda ukabarikiwe in the mighty name of Jesus. Naambia Mungu achilie pesa kwa maisha yako. Nasema Mungu achilie pesa kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Yaani mikono yako izae pesa. Ubarikiwe in Jesus name. Ubarikiwe na pesa kwa jina la Yesu. We uko pale unalia pesa, enda ukapokee. Yakobo alimwambia Mungu, hautatoka hapo usiponibariki. Tunahitaji baraka kila mmoja. Hata Bishop Kawira anataka kubarikiwa, na siondoki kwa Mungu asiponibariki. Ni lazima jina langu libadilike kama la Yakobo. Maandiko inatuambia alipatana na Yakobo mara ya pili. Kwanza kitu alifanya cha kwanza ni kumbariki. Kwa hivyo baraka ni kitu cha maana sana mpendwa. Kubarikiwa ni kitu cha maana sana. Maandiko inaniambia Mungu alikutana na Yakobo mara ya pili, na alipokutana tu na Yakobo mara ya pili alimbariki. Akarudi akamwambia jina lako ni Yakobo, na kuanzia siku ya leo utaitwa Yakobo tena, jina lako utaitwa Israeli. Jina lako utaitwa Israeli. Naongea na mtu ananitazama mahali hapa leo, nataka kuongea kuhusu kubarikiwa. Tumekaa level za chini miaka mingi, sasa na kuombea kuinuliwa in Jesus name. Leo nataka nikuombee pesa. Leo nataka nikuombee pesa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuhubiria muda mrefu, leo nataka nikuombee pesa. Ukulange kama watu waliobarikiwa, ulalange kama watu waliobarikiwa, utembeange kama watu waliobarikiwa. Mungu akupee pesa ukanunue gari in the mighty name of Jesus. Utembeange na gari kwa barabara, waliokuwa na kudharau na kuona kwa gari wanashangaa uliingia kwa gari namna gani? In the mighty name of Jesus. Na kuombea pesa uende ujenge kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuitizia pesa ukajenge kwako in the mighty name of Jesus. Walioona unafungiwa nyumba kila wakati wakukute umeketi kwako, waseme kweli na kuna Mungu mbinguni in the mighty name of Jesus. Katika ibada naombea watu pesa na kuombea milango yako ya pesa ikafunguke. Leo nasikia kuombea watu pesa. Leo nasikia kuitizia watu pesa. We unang'ang'ana uko pale unaniangalia. Leo nafungulisha milango yako ya pesa na kuitizia pesa in Jesus name, na kuombea pesa kwa jina la Yesu. Na kuambia hakuna ibada inaweza endelea, hakuna injili itaendelea bila pesa kwa mikono yetu. Hatuwezi kaa kwa wokovu na watoto wetu hawana school fees. Hatuwezi kaa kwa wokovu na nyumba zetu zimefungwa, tutapungukiwa kiroho. Kwa hivyo nakuitizia pesa in the mighty name of Jesus. In Jesus name. Na kuombea milango ya pesa ikafunguke. Barikiwe sana Cecily. Cecily, Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwe Cecily. Leo naombea watu pesa. Leo nakuombea baraka ya pesa. Leo nakuombea pesa. Kuokoka umeokoka. Sasa ni pesa ziachiliwe. Milango yako ya pesa ifunguke. Kila mahali unaenda unapata kibali. Kila mahali unaenda unapata pesa. In Jesus name. Na kuombea pesa mpendwa. Enda ukapokee pesa mahali utaenda. Hiyo kazi yako izae pesa. Hiyo kazi yako imwage pesa. Pesa zipatikane kwa hiyo kazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuombea pesa usiku wa leo. Na kuombea pesa in Jesus name. Hiyo mikono yako nataka niombee. Mungu akaitakaze kwa jina la Yesu. Uende upokee pesa in Jesus name.
Na neno ukapokea pesa unayenitazama, au utalia pesa kwa njia leo. Utakuja hapa kwa ibada na ushuhuda. Ukiniambia mchungaji ulipotuombea ati tuende tukapokee pesa, nilienda nikabarikiwa. Hiyo ndio ushuhuda ninangojea. Atuniambie Bishop, ulipotuombea tupate pesa, nilienda kazi yangu ikafunguka, ikaachilia pesa nyingi. Kuna mtu alinibariki na pesa kiasi fulani wakati ulituombea pesa. Na nena kwa jina la Yesu Kristo, wewe unayenitazama mahali hapa, milango ya pesa ikakufungukie, milango ya pesa ikakufungukie in Jesus name. Yaani Mungu tunayetumikia atubariki tutoke kwa madeni. Umekaa ukikopakopa muda mrefu, na kuombea roho ya kukopeana ikutafute, roho ya kukopea watu ikutafute kuanzia siku ya leo. Na ni lazima ubarikiwe kwanza. Juu sijui kama ukiwa hujabarikiwa utakopea watu nini? Ukiwa hujabarikiwa mpendwa, ni nini utakopea watu? Na kuombea kukopea watu kuanzia siku ya leo, patane na watu wanaohitaji kutoka kwako, kwa sababu unaenda kubarikiwa in the mighty name of Jesus. Na kwambia Yakobo alijua, akaelewa kitu moja mpendwa, ati ya kwamba siri ni kubarikiwa. Yeye tayari ashaokoka. Nini ingine Yakobo amebakisha? Apate pesa. Pesa. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Leo nataka niombee watu kubarikiwa. Leo nataka niombee watu kubarikiwa in Jesus name. Ziandae mahali hapo, kwa sababu unaenda kupokea pesa. Na hizo pesa unaenda kupokea zitakusangaza. Juu Mungu atapanua mipaka yako mara moja. Na nikiitiza malaika wa spidi wa kusababisha hiyo pesa ikuje kwako kwa spidi. Naitiza malaika wa spidi in the mighty name of Jesus. Naitiza malaika wa spidi kwa jina la Yesu Kristo. Naitiza malaika wa spidi kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. In Jesus name mpendwa. Na kuombea malaika wa kuleta pesa. Na kama hujui ukiwa mahali pale, kuna malaika huleta pesa. Kuna malaika huleta pesa. Na kuombea malaika wa kuleta pesa. Nitakuombea Queen Girl saa hii. Saa hii nitakuombea kwa jina la Yesu. Saa hii nitakuombea in Jesus name. Malaika, kuna malaika wa kuleta pesa. Nisikizeni wapendwa. Kuna malaika ambaye huleta pesa. Kuna malaika huletea watu pesa. Nataka pesa zikuje kwako Violet. Watu waanze kukukopanga in Jesus name. Emily, pesa zikuje kwako kwa jina la Yesu. Peace Lady, pesa zikuje kwako. Na kuna pepo ama saitani atakayezuia. Nimeiona sisi libarikiwa. Oh, ni Kendines. Kendines ametuma pesa yake ya watoto. Leo tunatoa pesa za watoto na msitoroke. Leo tunatoa pesa za watoto wetu yatima. Lakini nani atatoroka na nikubarikiwa? Tunabarikiwa leo. Leo ni siku ya kubarikiwa. Nina uhakika hakuna mtu atatoroka mahali hapa ati ndio amesikia tutatoa pesa za watoto wetu yatima. Leo ni siku ya kubarikiwa kwa hii madhabahu. Leo ni siku ya kufunguliwa hiyo mikono yako. Mikono yako imekuwa ikipokea pesa za kukopa. Kuanzia sasa hautapokea za kukopa. Utapokea pesa zile ni zako. Sio pesa utarudi kuitishwa. Sio pesa mtu atabaki kukupigianga simu kama hii nilipe deni. Ni pesa zako ambazo utakopea watu wakikukopa. In the mighty name of Jesus. Nataka kukuombea pesa leo. Nimekwambia vizuri na unisikize. Kama unajua umeokoka, kile unahitaji sasa ni pesa. Ikiwa unajua umeokoka, Kristo ni Bwana, kile unahitaji kuanzia dakika hii ni pesa. Pesa ndizo unahitaji na unaenda kupokea. Unaenda kupokea in the mighty name of Jesus. Unaenda kupokea pesa in Jesus name. Naongea na wewe unayenitazama mahali hapa. Naongea na wewe unayenisikiza mahali hapa. Unaenda kupokea pesa Francine. Utapokea pesa mpaka watu wa kwenu waanze kushangaa. Wakiulizana kwani kumeenda namna gani? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi naomba kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, naomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uliye mahali hapa umesukumiwa roho ya madeni, na kuitizia pesa kwa jina la Yesu, na kuitizia pesa in Jesus name. Wewe umekuwa ukikopa kopa kila wakati, hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu. Roho ya kukopa naikemea in Jesus name. Roho ya kukopa naikemea kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kwanzia sasa madeni yaondoke kwako. Ninaomba madeni yaondoke kwako in Jesus name, na kuombea pesa kwa jina la Yesu. Malaika wa pesa na ashuka kwa hii madhabahu. Malaika wa kupea watu pesa na ashuka kwa hii madhabahu in the mighty name of Jesus. Nasikia kuombea watu baraka, kwa sababu nakwambia injili kama hii haiwezi ikaenda mahali bila pesa. Hiyo nyumba yako unakaa inahitaji pesa, au watoto wako umezaa wanahitaji pesa, huo mwili wako pia unahitaji pesa. Na kuombea baraka kwa jina la Yesu, milango ya pesa ikafunguke kwako. Waliokudharau waone ukiwasaidia, waheshimu yule Mungu unayemuomba. Waliokudharau waheshimu yule Mungu unayemuomba. In the mighty name of Jesus. Natamka pesa kwa jina la Yesu. Pesa ziachiliwe in Jesus name. Pesa ziachiliwe kwako kwa jina la Yesu. Pesa ziachiliwe kwako in Jesus name. Natamka pesa iachiliwe in Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuombea pesa zikuje kwako. Na kuambia pesa zikutafute. Pesa zikutafute. Si utafute pesa. Siongei ukatafute pesa. Naongea pesa zikutafute. Nanena pesa zikutafute. Kabla hujajitafuta, zikutafute kwa jina la Yesu. Baraka zikutafute. Yakobo alimwambia Mungu, nimekukatalia uendi mahali, hautatoka hapa kama hujanibariki. Yakobo akamwambia Mungu, hapa utoki ikiwa utanibariki Mungu, kwangu hautoki, na nimekataa. Nimekataa. Imagine, si Mungu anaambia Yakobo, ni Yakobo anamwambia mfalme wa falme, Mungu aliye katika kiti cha enzi, ndiye Yakobo anamwambia vizuri, auondoki hapo usiponibariki, hautatoka hapa kama utanibariki. Ninataka niongee na wewe mpendwa, nikwambie siku ya leo, wewe ni Yakobo. Mungu asiondoke kama hajakubariki. Ni lazima ubadilisiwe jina kama Yakobo alipobadilisiwa. Mwanzo 35 verse 9. Exodus 30, Genesis 35 verse 9. Mungu akapatana na Yakobo na akambariki. Na akarudi akamwambia, jina lako ni Yakobo, na utaitwa Yakobo tena, jina lako litakuwa ni Israeli. Wewe uliye mahali hapo unanitazama, na kuombea kubarikiwe sasa, na kuombea kubarikiwe sahihi. Sahihi tuko hapa, nataka kilio ya pesa ifike mwisho. Kilio ya pesa ifike mwisho kwako. Kilio ya pesa ifike mwisho kwako. In the mighty name of Jesus. Umelia pesa vya kutosha. Umelia pesa miaka mingi. Kilio cha pesa kifike mwisho. In the mighty name of Jesus. Hiyo nyumba yako iwezi endelea bila pesa. Hiyo biashara bila pesa itaendelea. Kwa ndoa yako kunahitaji pesa. Ibada kama hii inahitaji pesa. Ubarikiwe in Jesus name. Nanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Naitiza pesa juu ya kila mmoja aliye mahali hapa. Uliye kwa hii ibada, naitiza pesa kwako. Nafungua milango ya pesa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nafungulisha milango ya pesa kuanzia dakika hii. Yoyote aliye kwa haya madhabahu, uko hapa unahitaji pesa, maybe ni za biashara, maybe ni pesa za kulipa nyumba, maybe ni pesa za school fees. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pesa zikutafute, pesa zikutafute, pesa zikutafute kwa jina la Yesu Kristo. Pesa zikutafute na kuitizia utajiri. Maandiko inatuambia kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema mimi ni baba yenu na dhahabu na fedha ziko mikononi mwangu. Anasema kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mimi ni baba yenu, nyinyi mlio kwa hii madhabahu. Mungu anasema ni baba yenu na dhahabu na fedha ziko mikononi mwake. Tunazidai kwa jina la Yesu Kristo. Hizo pesa ziko kwa Mikono yake tunazitoa pale kwa jina la Yesu, tunazitoa kwake kwa jina la Yesu. Hizo pesa tunazichukua, hizo pesa tunazitaka, hizo pesa tunazidai in the mighty name of Jesus. Ati mimi ni baba yenu, mimi ni baba yenu, na dhahabu na fedha ziko mikononi mwangu kwa dakika ino, wakati huu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema ya pesa, pokea pesa kwa jina la Yesu, pokea pesa mpendwa, in the mighty name of Jesus. Hautalia pesa tena. Mi nakuombea pesa leo, enda ukapokee pesa, enda upokee pesa, enda upokee pesa, enda upokee pesa, enda upokee pesa. Oh, rabasheta rababozinde buyeta rababozaya, in the mighty name of Jesus. Enda upokee pesa hiyo, ukopi tena. Roho ya kukopa na ikemea, roho ya kukopa na ikemea, roho ya kukopa na ikemea, nakwambia na ikemea saa hii. Roho ya kukusukumia kwa madeni, roho ya kukusukuma kwa madeni na ikemea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho ya kukuingisha kwa madeni, roho ya kukuingisha kwa madeni, na ivunja vunja, na ivunja vunja, na ivunja vunja in the mighty name of Jesus. Unatoka kwa madeni kinyume cha sheria, unatoka kwa madeni. Ninakutoa in Jesus name, na kutoa kwa madeni kwa jina la Yesu Kristo, na kutoa kwa madeni in the mighty name of Jesus. Unatoka kwa madeni. Yakobo akamwambia Yesu, akamwambia Mungu, hautoki hapa kama hujanibariki. Yakobo akamwambia Mungu, hautatoka mahali hapa ikiwa unajua hujanibariki. Ndio utoke kwangu Mungu, lazima nibarikiwe. Ndio utoke kwangu Mungu, lazima unibariki. Ndio utoke kwangu Mungu, lazima unibariki. Nani anasema pesa si za maana? Nani anasema pesa zisitazwe kama hapa? Pesa zinafaa kutazwa mara 10, kwa sababu ibada kama hii haiwezi endelea bila pesa. Ibada kama hii haiendi mahali ikiwa tuna pesa. Ikiwa tuna pesa mahali hapa, hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo lazima tubarikiwe. Ninadai baraka saa hii kwa hii madhabahu in Jesus name. Yoyote aliye mahali hapa, pokea baraka ya pesa, pokea pesa sasa, pokea pesa. Nakwambia uchukue pesa in the mighty name of Jesus. Pokea pesa, pokea pesa, chukua pesa in the mighty name of Jesus. Hey. Yakobo akatambua kubarikiwa ni kitu ya maana. Yakobo akasema nimeokoka, yes, lakini nahitaji pesa, nahitaji mali. Yakobo akajua nimeokoka, lakini nahitaji kubarikiwa. Hata uko mahali hapo umeokoka, lakini unahitaji pesa. Hiyo nyumba yako inahitaji kulipwa, school fees ya watoto inahitajika kwa jina la Yesu. School fees ya watoto inahitajika. Unahitaji nguo mzuri, unahitaji nyumba mzuri, na ni pesa. Pesa. Na kuombea pesa. Uliye mahali hapa na kuitizia pesa, na kuombea pesa in Jesus name. Hiyo mikono yako naitakaza, hiyo mikono yako naitakaza in Jesus name. Enda upokee pesa in Jesus name. Enda ubarikiwe kama Yakobo. Wapendwa, kubarikiwa ni kitu ya maana. Genesis 35 verse 9. Mungu akaenda akakutana na Yakobo mara ya pili, na alipoona Yakobo tu mara ya pili alimbariki. Nani anakuambia kubarikiwa si kubarikiwa ni kitu ya maana sana? Kubarikiwa ni kitu ya maana sana. Mungu akaenda akakutana na Yakobo mara ya pili akambariki. Genesis 35 verse 9. Alipomaliza kumbariki akajua hata jina nitabadilisha. Leo uende ubadilisiwe jina. Watu wengi wamekuita maskini sana. Jina libadilike uitwe tajiri. Jina libadilike uitwe tajiri. Watu wamekuita mama wa madeni. Kila mahali unapitia ule mama unaelezewa, unasikia watu wakiuliza, unaulizia ule mama anakopanga sana. Unaulizia ule mama wa madeni, ule mama, huyo mama kwanza, huyo mama ni wa kukopa, huyo mama ukopa sana. Nafikiri huyo hapana. Kwanzia sasa uende ubarikiwe. Kwanzia saa hii utaulizwa ule mama ambaye anatembeaga na gari kubwa. Ni unaulizia ule mama anapitanga na ile gari kubwa hapa. Unaulizia ule mama anakuanga amejenga kwake.
Unaulizia yule mama huwa anaandika, ako na watu wameandika kwa kazi yake, watu wengi hey. Leo nakwambia uende ukabarikiwe, na nakuombea uende upite waliokupita, ubarikiwe na upite waliokuwa mbele yako walikuwa wanakunyamazia. Kuna watu wanakunyamazianga kwa sababu walibarikiwa mbele yako. My God, sijui kama unajua ile kitu ninaongea. Kuna watu walibarikiwa mbele yako na wakuongelezangi. Kuna watu walinunua gari mbele yako, wanapandisanga vioo wakikuona kwa barabara, wanapandisha gari kioo ndio wakikukaribia usiwaone, na kuombea upite waliokupita in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, naitizie hiyo mikono yako pesa, naitizie hiyo mikono yako pesa, hiyo mikono yako ihesabu mamilioni in the mighty name of Jesus. Nakwambia inawezekana, inawezekana mpendwa, hiyo mikono yako ikahesabu mamilioni in the mighty name of Jesus, na inawezekana kwa jina la Yesu. Nimekuja kukwambia inawezekana, nimekuja kukwambia inawezekana, nimekuja kukwambia inawezekana. Hiyo mikono yako ihesabu mamilioni na usichukue hiyo kitu ni ngumu. Inawezekana kwa jina la Yesu, na hiyo inaenda kufanyika kwako. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo alitambua baraka ni ya maana. Yakobo alitambua ni lazima tubarikiwe. Yakobo alitambua bila kubarikiwa huwezi enda mbali. Wapendwa, wacheni waambie, kuokoka tumeokoka, lakini wokovu wa umaskini tumeukataa kwa hii madhabahu. Wokovu wa umaskini tumeukataa. Kwa nini Yakobo alitaka kubarikiwa? Kwa nini Mungu alipata Yakobo na hata Yakobo hakuwa amemwambia kitu akambariki? Kwa nini? Kwa nini Mungu alibariki Yakobo na Yakobo mara ya pili akumwambia nibariki? Mungu mwenyewe ndiye aliona ninafaa nibariki Yakobo. Kwa sababu nini? Ikiwa umeokoka, kile unahitaji kuanzia hapo ni baraka. Ikiwa umeokoka, kile unahitaji kuanzia hapo ni pesa, ni pesa. Uitwe landlord, uitwe landlady, kile unahitaji sasa hapo ni pesa, na ndio nataka tuitize hapa kinyume cha sheria. Ni pesa nataka tuitize kwa hii madhabahu, tuambie Mungu aziachilie. Hata kama kuna mtu alisimama akakamata nyota yako, ndio pesa zizikuje, iachiliwe kwa jina la Yesu. Nyota yako iachiliwe in the mighty name of Jesus. Wengi waliibiwa nyota, ndio baraka zao zikapita, na kuambiwa naenda kubarikiwa sasa. Mahali hapa malaika anayetembea mahali hapa usiku wa leo ni malaika amebeba pesa. Yule malaika anatembea hapa sasa ni malaika ambaye amebeba pesa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema malaika saba kwa makanisa saba. Ufunuo wa Yohana, malaika saba kwa makanisa saba. Yule malaika ako kwa hii madhabahu usiku wa leo anaongea kuhusu pesa, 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 in Jesus name. Pesa, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yule malaika ako kwa hii madhabahu anaongea kuhusu pesa in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name. Barikiwa, barikiwe sana kwa sababu ya kutuma pesa za watoto wetu yatima. Jehova kubariki sana, kutendee mema. Mahali unaniona ukiwa, Jehova kubariki in Jesus name. Kila mkono wa mtu aliye mahali hapa na uombea pesa in Jesus name. Wewe unanitazama mahali hapa, naongea pesa, upokee pesa in Jesus name, na kunenea pesa, enda upokee pesa. Kuwa na pesa ya kupeana na ya kubaki nayo, kuwa na pesa ya kusaidia wengine ya kubaki nayo in the mighty name of Jesus. Ah, nakemea roho ya umaskini, Nakemea roho ya umaskini kwa maisha yako. Nakemea roho ya umaskini kwa maisha yako. Nakemea roho ya umaskini kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. Nakemea roho ya umaskini. Nakemea roho ya umaskini saa hii kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Kama uko mahali hapa na roho ya umaskini inakuandama, naikemea kwa jina la Yesu. Na nakwambia vile tuko kwa hii madhabahu, haina nguvu na haina mamlaka. Hiyo roho ya umaskini haina nguvu na haina mamlaka. Nakemea roho ya shida. Nakemea roho ya shida. Nakemea roho ya shida in the mighty name of Jesus. Nakemea roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Umekopa miaka mingi, sasa unaanza kukopeana. Sasa uanze kukopeana in Jesus name. Mungu ninayemtumikia anisikie usiku wa leo, aachilie pesa. Aachilie pesa in Jesus name. Aachilie pesa juu ya kila mmoja aliye mahali hapa. Aachilie pesa na hata kwangu. Aachilie pesa kwa kila mmoja wetu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aachilie pesa. Sema amen. Anza kuziandaa kupokea pesa. Anza kusema na kinywa chako, mimi naenda kupata pesa. Tebu anza kuzitabiria pesa. Uanze kusema kuanzia leo mimi sikopi tena. Anza kusema kuanzia leo mimi kwa madeni nimetoka. Mimi hakuna mtu nitaanza kupigia simu nikopee 2,000, nitakopeana kwa jina la Yesu Kristo. Hata maandiko kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 verse 12. Kumbukumbu la Torati 28 verse 12 inatuambia sisi si wa kukopa, sisi ni wa kukopeana. Sema imani kubwa. Sema imani kubwa juu unaenda kukopeana. Deuteronomy 28 verse 12. Sisi si wa kukopa, ni wa kukopeana. Deuteronomy 28 verse 12. Sisi sio wa kukopa, ni wa kukopeana. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sisi sio wa kukopa, sisi ni wa kukopeana. In the mighty name of Jesus. Sisi sio wa kukopa, sisi ni wa kukopeana na kusukumia kwa jina la Yesu. Roho ya kukopeana. Huwezi kopeana kama wewe si tajiri. Huwezi kopeana kama huna. Kwa hivyo Mungu akuzazie upate ya kukopeana ya kubaki nayo in the mighty name of Jesus. Mungu akuzidisie. Mwambie Mungu kwa hii ibada ninatoka na malaika wa baraka in the mighty name of Jesus. Mwambie kwa hii ibada natoka na malaika wa kubarikiwa. Miaka mingi nimekaa maisha ya chini, sasa ninataka kuinuliwa. Miaka mingi nimekaa maisha ya chini, sasa ninataka kuinuliwa. In the mighty name of Jesus. Sitatembea miguu tena, nitatembea na gari. Sema amen. Hautatembea miguu tena. Si ni mimi nakwambia kwa hii madhabahu. Hautatembea miguu tena. Utatembea na miguu tena. Pokea gari yako in Jesus name. Chukua gari yako kwa imani, chukua in Jesus name. Chukua gari yako kwa imani. Kwani hao wana drive ni kina nani? Si ni watu kama wewe? Pokea gari. Wenye wako na gari kubwa kubwa ni watu kama wewe. Pokea gari in Jesus name. Unasemanga utanunua gari, pepo inainuka inakuzuia. Nimekuambia kinyume cha sheria, pokea gari. Wale wana drive ni wanaume kama wewe, ni wanawake kama wewe. Pokea gari, pokea, pokea in Jesus name. Chukua gari, sema nimepokea in Jesus name. Wako na mikono miwili kama wewe, wako na mwili kama wako, ni mama kama wewe, ni mwanamume kama wewe, ana drive ngari. Kwani wewe ni nani huwezi drive? Nimekwambia pokea ngari kinyume cha sheria. Chukua ngari yako tena, ngari kubwa. Pokea ngari kubwa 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 kubwa. Yesu achilia in Jesus name. Mungu achilie. Hautatembea na miguu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ngari kubwa in Jesus name. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea ngari kubwa.
In the mighty name of Jesus. Na kuombea baraka leo. Leo nasikia malaika wa pesa. Nasikia malaika wa pesa, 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 pesa. Na yule ambaye anaamini kile naongea hapa, unaweza kupokea pesa mpaka ukuje utoe ushuhuda hapa. Yule ambaye anakamata kile ninaongea mahali hapa, kuna pesa unaenda kupokea mpaka usangae. Unaenda kupokea pesa mpaka uulize, kwani ni nzuri ama si nzuri? Na zitakuwa nzuri kwa sababu ni Mungu atakuwa amezileta kwako, kwa sababu ya malaika wa siku ya leo. Yule malaika anatembea mahali hapa ananena pesa. Pesa, pokea pesa. Chukua pesa in Jesus name. Pokea pesa mpendwa, na kuombea pesa. Au utang'ang'ana kuanzia leo. Nimekwambia utang'ang'ana. Kung'ang'ana sio kwako. Hautang'ang'ana mpendwa in Jesus name. Roho ya kung'ang'ana inafika mwisho leo. Roho ya kung'ang'ana kwa nyumba yako, nitakula nini? Nitalipa nyumba na nini? Nitalipa school fees na nini? Nitanunua nguo mzuri na nini? Sina sijui sina nini. Nimekwambia inafika mwisho leo. Mwisho ni leo in Jesus name. Mwisho ni leo. Unaenda kubarikiwa. Utalia mpaka lini? Mpaka lini unalia pesa? Na pesa ziko huku zinazunguka. Na kuomba zikamate zikikuzunguka, anza kuzikamata in Jesus name. Chukua milioni yako, kamata, kamata kwa jina la Yesu Kristo. Kamata maelfu zako 500, kamata maelfu 200, kamata, toka kwa umaskini in the mighty name of Jesus. Pesa zinazunguka. Nchi ile huko, ile nchi huko pesa zinazunguka. Ile nchi huko pesa zinazunguka. Ile nchi yenye huko pesa zinazunguka. Pesa mingi zinazunguka. Zitoe, ziite, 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 kamata, chukua zote in Jesus name. Madeni ifike mwisho. Pokea pesa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Wacha uitwe milionea, jina libadilike. Jina Israeli ni kubarikiwa. Mungu alienda kabariki Yakobo na akamwambia Yakobo, kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena. Kuanzia siku ya leo Yakobo, hautaitwa Yakobo tena. Jina lako litakuwa Israeli. Israeli inamaanisha mbarikiwa. Israeli inamaanisha mbarikiwa. Kuna wabarikiwa walio mahali hapa in the mighty name of Jesus. Kuna milionea wako mahali hapa in the mighty name of Jesus. Kuna landlord wako hapa in Jesus name. Kuna malandlady hapa in the mighty name of Jesus. Mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Pokea. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema utabarikiwa, wakuje wakute ulibarikiwa kitambo. Waliosema utainuka, wakute uliinuka kitambo. Waliosema utaijenga kwako, wakukute umeketi kwako. Waliosema uta drive, wakukute kwa gari mbele. Hey, my God. Pokea baraka. Pokea pesa in Jesus name. Nasikia kuambia Mungu pesa zipatikane kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Kila mmoja mahali hapa achukue pesa. Na mbingu ndio inagawa. Mbingu inakugawia usiku wa leo. Mbingu inakugawia usiku wa leo in Jesus name. Nakwambia mbingu inakugawia pesa in the mighty name of Jesus. Mbingu inakugawia pesa kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu inakugawia pesa in Jesus name. Unaenda kubarikiwa usangae. Samethi, unaenda kubarikiwa in Jesus name. Umaskini hakuna tena. Umaskini hakuna tena wapendwa. Ambia umaskini bye bye. Ambia madeni bye bye. Ambia madeni bye bye. Ambia umaskini bye bye. Leo nasikia kunena kuhusu pesa. Hata kama kuna mtu alichukua pesa zako akaenda akazipeleka kwa uchawi ndio uishe, leo hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Hizo mauchawi hazina nguvu tena. Unaenda kubarikiwa zikiwa huko kwa nyungu ya mchawi. Zako zilizowekwa kwa nyungu ya mchawi, wacha zikaange huko na wewe ubarikiwe, uinuliwe. Wacha mchawi akae na hizo ako nazo. Wewe barikiwa kuanzia leo in Jesus name.
Waliokufunga hivi wakasema utabarikiwa, hizo vifungo zinakatika. Sahii tunaongea hapa, kuna vifungo za watu mahali hapa zimekatika. Kuna watu vifungo zao zimekatika katika, kwa sababu ni lazima waachiliwe waweze kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Madeni bye bye, Sameth. Madeni bye bye, madeni bye bye, madeni bye bye in the mighty name of Jesus. Madeni kwa heri, madeni kwa heri. Wale tulikuwa tunakopa wako kwa shida, wale tulikuwa tunakopa kopa wako kwa shida. Madeni kwa heri in Jesus name. Unajua kuna watu wamesukumiwa roho ya madeni, kuna watu wamesukumiwa roho ya madeni. Hakuna kumaliza siku 2 kama hujakopa. Huwezi maliza wiki kama una madeni kubwa. Madeni zifike mwisho, uweze kukopeana kuanzia leo. Wewe ni tajiri. Naona matajiri kwa hii ibada leo. Hapa kuna matajiri wengi mahali hapa. Hapa kuna matajiri wengi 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 wengi, matajiri wengi. Nyinyi matajiri, anzeni kujipanga, kwa sababu wengine wenu walifunga akaunti zao zinasoma zero. Kuanzia huu mwezi tuko sasa, munaanza kuweka pesa. Wewe ulifunga akaunti yako inasoma zero zero. Ujue sasa, kuanzia sasa umeanza kushika safari ya kwenda kuweka pesa. Kuanzia leo unaenda kuweka pesa, kwa sababu watu wengine walifunga akaunti zao zikakuwa zikaandika 000 na kuambia huu mwezi haujaisha, ni lazima hii akaunti yako isome kitu. Lazima utoke ukienda barabara naenda kwa akaunti kuweka. Kuanzia siku ya leo in Jesus name, unaenda kuweka pesa kwa akaunti, unaenda kuweka pesa kwa akaunti yako. Hiyo akaunti yako inasoma zero sasa, kuanzia leo haisomi zero tena. Kuanzia leo, na kama hujafungua akaunti, amuka kesho, enda ufungue akaunti, kwa sababu pesa zinakuza za kuweka. Kuanzia kesho amuka, we ni tajiri sasa, we ni tajiri sasa. Kuanzia kesho amuka. Kama hujafungua akaunti, amuka, enda ufungue akaunti na urudi uketi. Pesa za kuweka zinakuja, unaenda kuweka pesa kwa hii akaunti yako in the mighty name of Jesus. Hii akaunti yako inasoma zero, inaanza kusoma maelfu 200 na kwenda juu, 200,000, si 2,000, si 10,000, hakuna, si 10,000. Nakwambia kuanzia 200,000 kwenda juu, kamata kwa imani. Nakwambia kama hujafungua akaunti ya mkia kesho, uende ufungue. Na kama umefungua, ulitoa kila kitu ikabaki ikisoma zero, kuanzia huu mwezi tuko, sio next month, huu mwezi tuko, akaunti yako inafufuka. Akaunti yako inafufuka in Jesus name. Akaunti yako itafufuka, ianze kubeba. Akaunti yako inaanza kubeba na utawahi toa zote tena in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristu. Saneth, Saneth unasema M-Pesa nini? Unapokea pesa, umeandika namba hapo. Mungu atende. Mungu akutendee in Jesus name. Wacha kuandika namba, itaconfuse watu. Senath, ni Semleth, Samleth, wacha kuandika namba, itaconfuse watu. Hiyo namba unaandika hapo itaconfuse watu. Wacha kuiandika, wengine wanaweza fikiria namba ni yangu. Na tuna pesa tunatoa za watoto yatima. Kuna pesa tunatoa za yatima, kwa hivyo usiandike namba tena. Mungu atakutendea na ataonekana kwa jina la Yesu. Mungu ataonekana kwako in Jesus name. Wapendwa, hii akaunti ilikufa inaenda kufufuka. Mnajua watu wengi akaunti zao zilikufa. Kuna watu wako hapa akaunti zilikufa. Zilikufa aje? Hazina hata shilingi. Hazisomi kitu. Kuna watu hapa saa hii tuko hapa, akaunti zao hazisomi kitu. Alitoa akatoa mpaka shilingi ya mwisho. Lakini nakwambia kwa huu mwezi, sema amen. Nakutabiria kama mtumishi wa Mungu aliyemwagiwa mafuta. Nakwambia kwa huu mwezi, kwa huu mwezi, Chantel anasema huyo ni mimi. Wewe ndiye akaunti yako haisomi chochote. Chantel, Chantel, wewe ndiye akaunti yako haisomi chochote. Kwa jina la Yesu Kristo, akaunti yako ikafufuke.
Akaunti yako Santel ikafufuke, akaunti yako Santel ikafufuke, naifufulia kwa hii madhabahu Santel. Hii akaunti itabeba pesa, hii akaunti itabeba pesa, na hata utakuwa naanza ya kutoa, kwa sababu itabeba na zingine uko nazo, itabeba na zingine uko nazo. Unachukua zile uko nazo, unaenda unaweka, ukiweka zingine zinakuja. Santero, pokea neema ya pesa, pokea malaika wa pesa, pokea malaika wa pesa, pokea malaika wa pesa in Jesus name. Wapendwa, kila kitu kina malaika. Kuna malaika wa pesa, kuna malaika wa pesa. Kila kitu kina malaika. Kuna malaika wa pesa, na huyo ndiye natuma kwa kila mmoja aliye kwa hii madhabahu. Hiyo mikono yako iliyoharibiwa isipate pesa. Hizo biashara Samleth zinaenda kupanuka kwa jina la Yesu. Hizo biashara zinaenda kupanuka in Jesus name. Zitapanuka in the mighty name of Jesus. Zitapanuka hizo biashara in Jesus name. Wapendwa, ninakuambia uliye mahali hapa, wewe uliye mahali hapa, wewe uliye mahali hapa usiku wa leo, tunataptap the screen kweli, tutaptap kwa spidi. Hebu tutaptap kwa spidi, kwa sababu tunapokea kwanzia leo, tunapokea. Hebu tap tap kwa spidi, nione tuko 20K likes, nione tuko 20K likes, kwa sababu leo tunapokea pesa. Hapa utoki hivyo, hapa unatoka na pesa. Nimekwambia hapa utoki hivyo. Ule malaika anazunguka mahali hapa ni malaika wa pesa. Ule malaika anazunguka hii ibada saa hii ni malaika wa kubariki waliolaaniwa. Wewe uliyelaaniwa ukaambiwa utaendelea, laini zako za pesa zikakatwa. Wewe laini zako za pesa zilikatwa, tunaziunganishia hapa. Hizo laini tunaziunganisha saa hii. Wewe laini zako za pesa zilikatwa, saa hii naunganisha. Mimi ni mtumishi na nimemwagiwa mafuta, naziunganisha mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo aliyenituma kwa ibada, kwa madhabahu hii. Kila mtu aliye mahali hapa laini yake ya pesa ilikatwa. Kuna maadui wanajua kukata laini. Wewe laini yako ya pesa ilikatwa in the mighty name of Jesus. Wewe laini yako ya pesa ilikatwa in the mighty name of Jesus. Wewe laini yako ya pesa ilikatwa in the mighty name of Jesus. Ninakuombea dakika hii, naiunganisha in Jesus name, naiunganisha in Jesus name, naiunganisha mara ya kwanza, naiunganisha laini ya pesa mara ya pili, naunganisha laini zako za pesa mara ya tatu, naunganisha laini zako za pesa mara ya nne, naunganisha laini zako za pesa mara ya tano, naunganisha laini zako za pesa mara ya sita, naunganisha laini zako za pesa mara ya saba in Jesus name, zikaunganike. Wewe laini zako za pesa zilikatwa. Wewe laini zako za pesa zilikatwa. Wewe laini zako za pesa zilikatwa. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliye mahali hapa laini zako za pesa zilikatwa. Kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Kwa jina na damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Naziunganisha dakika hii laini zako za pesa. Naziunganisha dakika hii. Zilizokatwa unahangaika. Zilizokatwa unakopa. Zilizokatwa unafungiwa nyumba. Zilizokatwa watoto wanakosa school fees. Naziunganisha in Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Naunganisha laini zako za pesa. Naziunganisha kwa jina la Yesu. Uliye mahali hapa kwa hii madhabahu, laini ulikuwa unapata pesa lakini